TV3. TV3. Game on.
Tunaambiwa kuwa mateso yakizidi jua neema inakaribia, na giza linapozidi basi jua ya kuwa kuna karibia kukucha. Ndipo hapa tunapomuona mwanasoka bora wa mwaka 2023 na ni mfalme mpya wa soka wa bara la Afrika, Victor James Osimhen,
The player of the year for 2023, the most in terms of the votes that has been cast, is also from the beautiful country, Victor Osimhen.
Congratulations to Victor Osimhen.
striker wa Società Sportiva Calcio Napoli, wengi wakiita SSC Napoli, lakini pia akilitumikia taifa lake la Nigeria kunako timu ya taifa. Kama wanasoka wengi mashuhuri kusini mwa Nigeria, Victor Osimhen alitoka katika malezi duni ya familia. Wazazi wa Victor wana asili ya familia yao kusini mwa Nigeria, eneo la serikali ya mitaa ya Esan kusini mashariki mwa jimbo la Edo nchini Nigeria. Lakini kabla ya kuzaliwa kwa Victor, wazazi wake walifanya uamuzi wa kuhamia jiji la Lagos, mji mkuu wa kiuchumi wa Nigeria. Hata wakiwa Lagos, familia yake ilikabiliwa na hali ngumu. Victor wakati huo alikuwa mtoto mchanga, ambapo mama yake alikuwa akiuza maji ili kujipatia kipato. Victor Osimhen amekuwa pamoja na kaka yake Andrew na ndugu zake wengine wanne huko Olusosun na jamii ndogo karibu na Oregun, Ikeja, Lagos. Jumuiya hii hubeba moja ya jalala kubwa zaidi barani Afrika. Kwa maana hiyo tunasema Osimhen amekulia kwenye mitaa yenye vumbi ya Olusosun huko Lagos nchini Nigeria, akilakiwa kila siku na uvundo kutoka kwenye madampo au jalala katika mtaa wake. Osimhen alishawahi kusema alikuwa na hamu kubwa ya kufanikiwa na alifanya kila awezalo kutimiza ndoto aliyokuwa akikimbiza. Mwanaume alilazimika kuuza magazeti na maji ya chupa. Ilibidi atembee kwenye misongamano ya magari karibu kila siku ili kustahimili changamoto nyingi ambazo yeye na familia yake walikuwa wanakabiliana nazo. Shule ya msingi ya Olusosun ambayo alisoma Victor ilitumika kama mahali pa mikutano ya mpira wa miguu kwa wanafunzi wote wa shule na vijana katika jamii ya eneo hilo. Mzaliwa wa kwanza wa familia yao kwa maana ya kaka yake Victor, Andrew, yeye alitupilia mbali wazo la kujiendeleza kielimu kusudi apate pesa za kumsaidia mdogo wake ambaye alimkusudia kufanya makubwa kwenye soka ulimwenguni. Victor alijifunza kucheza mpira wa miguu. Ndoto zake kubwa ni kuichezea klabu ya Chelsea. Yeye pamoja na wanafamilia yake ni mashabiki wakubwa wa timu ya taifa ya Nigeria, Super Eagles. Haikuchukua muda kabla ya ndoto ya familia hiyo kuanza kuzaa matunda, huku maskauti wa ndani wa soka wakiona kitu cha pekee kutoka kwa Victor na kisha kumwalika Ultimate Strikers Academy huko Lagos, ambako alikuwa na majaribio yake ya kwanza na aliyoweza kuzaa matunda. Jitihada huzaa mafanikio. Mwaka 2014 uwezo wa Victor ulionekana zaidi akiwa Ultimate Strikers. Kocha Emmanuel Amunike alimwalika na kumuunganisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria iliyo chini ya miaka 17 kwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia la FIFA chini ya miaka 17. Timu ya taifa ya Nigeria chini ya miaka 17 inayojulikana kama Golden Eaglets ndio timu changa zaidi inayowakilisha nchi ya Nigeria katika soka. Victor Osimhen alisaidia sana timu hiyo kufuzu kombe la dunia la FIFA chini ya miaka 17 ambalo lilifanyika Chile. Victor alianza vyema michuano hiyo kwani alifanikiwa kufunga mabao mawili kwenye mechi ya kwanza. Kando na kuisaidia nchi yake kushinda shindano hilo, Mnigeria huyo mwenye talanta pia alinyakua tuzo ya mfungaji bora zaidi baada ya kufunga mabao 10 na pia mpira wa fedha wa kombe la dunia la FIFA chini ya miaka 17. Baada ya kombe la dunia, klabu kutoka Ulaya kama Arsenal, Man City na Tottenham Hotspur zilikuwa zikimfuatilia Osimhen. Cha kushangaza, alikataa ofa zote.
Muda mfupi mara baada ya kutangazwa mchezaji bora anayechipukia kwa Afrika mwaka 2015 katika tuzo za CAF mjini Abuja, mnamo Januari mwaka 2016, Osimhen aliutangazia ulimwengu kwamba angeendeleza taaluma yake katika klabu ya Wolfsburg ya Ujerumani inayoshiriki Bundesliga. Osimhen alisaini mkataba wa awali wa miaka 3.5 hadi Juni 2020 na akacheza kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya Ujerumani Mei 2017. Baada ya miezi 4 tu ya kucheza Bundesliga yake ya kwanza, matatizo yalianza kumwandama Mnigeria huyu. Jeraha la bega halikumwacha salama, lilimfanya aende kufanyiwa upasuaji ambao ulimaliza msimu wake wa kwanza mapema. Licha ya majeraha aliyokuwa nayo, Osimhen alionekana mwenye matumaini alipokuwa akipambana nchini Ujerumani. Jinamizi liliendelea kumwandama Osimhen baada ya kupona jeraha lake la bega. Wakati huo ulikuwa ugonjwa ambao ulimtawala na kumfanya akose mechi za maandalizi ya msimu mpya. Na kilichomuumiza zaidi ni kushindwa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria kilichoshiriki kombe la dunia mwaka 2018 huko nchini Russia. Ilimchukua Osimhen takribani misimu miwili yenye maumivu ya kushindwa kutimiza ndoto zake kwa muda aliotarajia, na kwa sababu ya jeraha na ugonjwa hakuwahi kufunga bao lolote ndani ya Wolfsburg. Osimhen aliamua kwenda Ubelgiji kwenye majaribio katika klabu za Zulte na klabu Brugge. Majaribio ya msimu wa joto na klabu za Ubelgiji, ukilinganisha na afya yake, aligonga mwamba alipougua malaria ambayo iliathiri hali yake ya kimwili na kufanya klabu zote mbili kumkataa. Mnamo Agasti 22 mwaka 2018 ilikuwa tarehe nzuri. Malaika wa soka walimhurumia. Klabu ya Ubelgiji Charleroi ilimkubali kwa mkataba wa mkopo wa msimu mmoja, na Septemba 22 alifunga bao lake la kwanza kama mtaalamu wa kisigino. Victor Osimhen mwishowe alipata furaha yake baada ya kuongojea kwa muda mrefu. Mnigeria huyo mvumilivu alicheza vyema na timu hiyo ya Ubelgiji, akicheza michezo 36 na kufunga mabao 20, jambo ambalo lilifanya klabu yake Charleroi kumnunua akiwa kwa mkopo. Baada ya kuutawala soka nchini Ubelgiji, Mnigeria huyo aliona ni wakati muafaka wa kurejea kama mshambuliaji mkubwa wa Kiafrika. Mnamo Julai 2019, Osimhen alisaini Lille ya nchini Ufaransa. Mabao 18 aliyofunga akiwa Lille yalimfanya Napoli kubisha hodi na hatimaye kuondoka naye, na hiyo ikiwa ni mwaka 2020. Kabla ya msimu wake mzuri ambaye alinyakua taji la kihistoria la Serie A, alilazimika kukosa kushiriki michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2021 kwa sababu ya COVID-19 na jeraha la uso ambalo bado linamhitaji kucheza akiwa amevaa barakoa au face mask. Victor James Osimhen anapambania ndoto zake pamoja na za ndugu zake, ikiwa ni sehemu ya shukurani kwa wazazi wake, baba na mama yake ambao walishatangulia mbele ya haki. Na sasa yupo katika ardhi ya Ivory Coast na timu ya taifa lake ya Nigeria, akipambana kuhakikisha wanabeba ubingwa wa AFCON 2023. Iwapo Osimhen atatwaa taji la kombe la mataifa ya Afrika mjini Abidjan mwezi Februari mwaka huu, sifa alizopata nchini Nigeria, nchi yenye mapenzi makubwa ya soka, zitaongezwa katika viwango vipya zaidi. Hapa tu nikuambie, usidharau upambanaji wa mtu, na mafanikio ya mtu yapo katika upambanaji wake.
Numero 9, Victor! Si aggiudica la Serie A TIM 2022-2023 il Napoli!
TV3, TV3, Game